Ni wewe mwenye uweza, ni wewe Kristo. Ninakutukuza, ninakuinua kwa wema wako. Wewe tu ndiye Mungu wetu, wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye mfalme. Umeinuliwa juu sana mfalme, umetukuka mfalme. Pokea utukufu wote ni wako kwa kile kimetendeka. Asante kwa kile kimetendeka katika ulimwengu wa kiroho, even physically. Asante kwa kutufungua, asante maana tuko hai. Uinuliwe Yesu, tukuke Baba wa mbinguni. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Naomba unipake mafuta mapya ya wakati wa neno. Naomba revelation kutoka juu mbinguni. Naomba nguvu mpya physically, spiritually. Naomba mafuta mapya, ufunuo kutoka juu mbinguni. Naomba that Jehovah God may give us teachable spirit, tusaidie kutulia. Ninanenea spirit zetu, nanenea spirit zetu siweze kutulia. Na safisha spirit zetu na damu ya Kristo Yesu, mawazo yetu na mioyo yetu, ili tukaweze kupokea neno lako Kristo. Nena nasi, nafungua mitandao, nafungua kila mmoja wetu, tusaidie kutulia, tusaidie kuelewa mfalme, tusaidie Jehova kupokea kenye kiko kwa maandiko, maana wewe ndiye umeweka ndani yangu Jehova. Kuwe pamoja nasi tunapoenda kusikia neno lako, maana wewe ni mfalme. Na kukaribisha Yesu, Roho Mtakatifu, na kukaribisha, na karibisha presence ya Jehova iwe pamoja nasi. Naomba Kristo ukanihudumie, ukatuhudumie na njia ya kipekee na kutufikia na njia ya kipekee, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen. Amen. Nataka tukaribishe neno la Mungu na nguvu za Mungu kwa makofi, alafu tuketi. Mara tena kwa makofi, alafu tuketi. Ehe, tuketi. Alasiri njema, nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu. Niko na furaha nikileta neno la Mungu ama nikihubiri neno la Mungu lilio neno lenye liko na uhai, lenye liko na uzima, na ninaendelea na safari ya kwenda juu mbinguni. Ningependa kabla sijaingia kwa neno niwakumbushe mwaka huu wa 2021 is the year of God's blessings through obedience and humility. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Ngai wa irathimo kũhĩtũkĩra kwathĩka na kwĩnyihia. 2021 is the year of God's blessings through obedience and humility. Kwa hivyo ningeomba tuombe Mungu atusaidie kutii, na tena Mungu wetu atusaidie kunyenyekea. Mungu wetu atusaidie kunyenyekea. Kwa hivyo tungali katika ile title yetu ya Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Kumbuka katika hiyo title tuko na subtitle yenye ninaita lack of knowledge. Andu a Ngai moraga ni kwaga ũmenyo. Andu a Ngai moraga ni kwaga ũmenyo. Na tutaangalia maandiko yenye tumekuwa nayo. Kitabu ya Esther bado hatujamaliza, tuko katika Esther 4 na tutasoma mstari wa 6 mpaka 17. Ikiwa tutakuwa na time basi tutasoma 5 1 to 8. Alafu tutaendelea kutoka hapo next Sunday. Ninawakaribisha nyinyi nyote. Ningeomba usikie ukiwa huru, umekaribishwa ili tuweze kusikia neno la Mungu pamoja nani. Sikie ukiwa huru katika nyumba ya Baba. Sikie ukiwa huru kusikia neno la Jehova. Nataka kurudi nyuma kidogo, niongee tu machache yale tulisikia siku ya Sunday ili tuweze kushikanisa pamoja na tuweze kuendelea pamoja. Tuliweza kusikia mambo ya Mordekai, pia tuliweza kusikia mambo ya Esther, na machache tu yenye mahali tulimalizia in chapter 2 ya Esther, tuliona ya kwamba Mordekai, na usisahau juu ni ya muhimu sana. Mordekai mahali alikuwa anafanyia kazi, mahali alikuwa anafanyia kazi na ni kwa gate, alisikia watu wawili wakipanga venye wataua mfalme. Mfalme nani sasa? Mwenye alikuwa aoe Esther ama kasini yake ama mtoto wa mjomba, na yeye hakunyamaza na akaripoti hiyo jambo. Ndivyo tulisikia last Sunday. Ninapoangalia hiyo mambo ya Mordekai kuripoti hiyo jambo, Ni kenye kiliingia kwa moyo wangu ni kwamba Mordekai kwa kazi yake alikuwa faithful. Hivyo ndivyo niliweza kuona na ikawa iko kwa moyo wangu. Kwa kazi yenye alikuwa anafanya, he was faithful. Ali mwihokeku. Alikuwa anapenda kazi yake. Kwa hivyo alikuwa faithful. Kwa hivyo tulianza kuangalia pale Esther 2, ukimalizia utaona pale kuanzia 19 utaona pale. Ndivyo tulisikia last Sunday. Tuliweza kuona nini tena kwa Mordekai? Wakati aliripoti kwa mfalme, si kwa mfalme, alitumana Esther akaambiwa na Esther akaambia mfalme. Basi naye mfalme tukafunzwa ya kwamba mfalme hakuenda kwa haraka kutoa judgment ama kutoa hukumu, alisunguza. Tukasikia kwamba wale ambao watakuwa na position yote ya leader whoever, ukipokea ripoti yoyote, kwanza unaketi chini, unatulia, unaisunguza. Usiende kwa haraka kupeana judgment, usiende kwa haraka kureact na njia yoyote ile. Unaketi kwanza, nilisikia nini? Tulisikia tena mambo ya rumors, mushene. Tukaona ya kwamba mushene ndio imemaliza marriages mingi. Rumors, gossip imemaliza marriages, makanisa, mishene. Maana sasa utakunja leo umeambiwa jambo, badala ya kuketi uulize, na nilisikia bwanangu ako na mwanamke fulani, hiyo jambo ni ya ukweli kweli? Hii jambo ni ikiwa basi ni ya ukweli, how will I handle this issue? Uketi kwanza, uketi ujiulize, hii jambo ni kweli, ni ya ukweli? Hii jambo ni ya ukweli. Usiwe mtu wa haraka wa kuchukua nguo na kuenda, wewe mwanamke ama mzee, unakuwa na haraka ya kupiga mke wako maana umeambiwa jambo. Ni wengi sana wamenenwa, hata mimi nimewahi neno, hata my husband amewahi. Wakati nilianza kuhubiri, kuna watu walikuwa naenda wanamwambia bibi yako si kwamba anahubiri, anafanya immorality kule Mwea. Na hata sikusikia hata siku moja akiniuliza. Unaketi kwanza, unapeleleza hiyo jambo, unasunguza, alafu unauliza Mungu, ikiwa ni ya ukweli, uliza Mungu, Mungu nitachukua hatua gani? Usiende kwa haraka. Mfalme alisunguza hatua yake, alisema hao watu wauawe, na sisi tukasema sisi wenye tumeokoka hatustahili kuua, hapana, ate uue, hapana. Yetu tunaingia kwa makoti, tunaachilia Mungu afanye kazi yake. Ndivyo tulisikia. Basi hiyo jambo yenye Mordekai alitenda, hiyo kitendo yenyewe ilienda mfalme, kwa mfalme, kwa kitabu ya mfalme iliandikwa mahali. Ndivyo tulisikia. Then chapter 3, nimemaliza chapter 2 hapo mwisho. Chapter 3 nayo tukaona after that tukasikia Jehova alikuwa ananena nasi, vitabu zikafunguliwa, kuna chapters, namwambia kuna chapters. Kuna watu walifunga chapter fulani last Sunday, wakafungua ingine. Na ujue ukifunga hapa haikuwangi rahisi. Ufunge kitabu halafu uingie ingine, haikuwa rahisi. Na hata haitakuwa rahisi. Lazima hata wewe uwe strong. Kwa hata anga hii najua. Najua kuna wengi wamesikia hiyo this week. Wameelewa kenye ninasema. Wakaingia na promotion zikaachiliwa, maana tunaona Hamani mwenyewe alipromotiwa na mfalme, na katika ulimwengu wa kiroho tukajua kuna watu tayari promotion zao ziliachiliwa, na tunangojea tuone wakituambia I'm promoted. Tulielewa hivyo. Sasa after the promotion ya Haman tunaenda pale, after the promotion ni nini kilitendeka? Na kabla hatujaingia kujiuliza ni nini, basi tutaona shida yenye tunakuwa nayo sisi zote ni kusahau, ni kuignore. Wengi wetu tunaingia kanisa siku hii alafu unaingia after month. So hautaelewa kwenye tuko. Mengine yatanenwa lakini hautaelewa. Wengi wetu ni kusahau, na ya enye kila mmoja ako nayo ni lack of knowledge, kwa gomenyo. Na ndio maana Jehova ametuleta pamoja ili tusome kitabu ya Esther, tujue, tupokee maarifa hapa na pale, hapa na pale.
Na tutaingia moja kwa moja basi juu tuko na shida tofauti tofauti, tuone solution. After Haman kupokea kuwa promoted, ni nini kilitokea? Esther chapter 4 verse 1. Tuanzie pale 1, Kate. Chapter 4 verse 1.
Kitabu cha Esta 4 mstari wa kwanza. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, Mordekai alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu. Akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wala mfalme hali amevaa magunia.
Tufikishe pale. Nirudi nyuma kidogo chapter 3, labda ili tushikanishe na chapter 4. Chapter 3 ilikuwa inatuambia ya kwamba wakati Haman mwenyewe alipokea cheo, akapandishwa cheo, aliongezewa, by the way, aliongezewa pamoja na amri fulani kutoka kwa mfalme. Umekuwa mkubwa. Mimi nilikuwa kuna Biblia nilikuwa nasoma ilikuwa inamuita prime minister, mkubwa, mtu wa tatu kutoka kwa president, prime minister. Wakati alipokea hiyo cheo, alipewa mamlaka pamoja na amri nyingine ya kuonyesha hakika huyu ni mkubwa, kwamba ukipita Haman, umekuwa mkubwa, lakini ukipita kila mtu anakuinamia, anapiga makoti, anakuheshimu. Mordekai kulingana sasa na kenye Mordekai alikuwa ameamini na kulingana na venye walikuwa wamefunzwa, ni kwamba haustahili kuinamia mtu. Ni Mungu tu peke yake tunastahili kuinamia. Kwa hivyo Mordekai hakuna siku alimuinamia. Na wenye walikuwa kwa geti wakaona si zote Hamani akipita tunainama, lakini Mordekai ainami. Wakaanza kumuuliza, na ni kwa nini? Ni kwa nini Mordekai hauinami na sisi tunainama? Yeye akasema ni Myahudi. Yaani kuna kile anajua, kuna kile walikuwa wamefunzwa. Na iko kwa maandiko Exodus 20, ile ya 10 Commandments. Basi wakati waliona hainami na hii amri imetoka kwa mfalme, na hao wengine the colleague wakaambia Haman ya kwamba kuna mtu mmoja hapa ati anatuambia ni Myahudi, ukipita hainami. Hamani hakuwa amenotice. Naye Hamani akakasikia vibaya, akaanza kusunguza hiyo jambo kweli ni ya kweli. So akipita jicho yake inamulika kwa Mordekai, akaona na ni kweli hii jambo na ni ya ukweli. Akasikia vibaya, akasikia vibaya mpaka tena akarudi kwa mfalme. This is Mordekai. Hamani, sorry. Hamani akarudi kwa mfalme akamwambia, kuna si hata si Mordekai this time, kuna kabila fulani hapa katika nchi yako mfalme, na hii hao watu watii amri zako. Na akapewa mamlaka, na tena si mamlaka ya mdomo peke yake, ni written document ya kwamba tarehe fulani hao watu watauawa wote. Mimi sijui kama mfalme alisunguza, maana tulimuona pale mwanzo ni wa kusunguza. Ninaona ni kama hii issue sasa akusunguza, juu aliachilia tu na hao watu wote wauawe. Ukumbuke hao watu ni wale walikuwa wa bibi yake. Wayahudi wote walikuwa upande wa bibi yake Esther. Na akaachilia hiyo barua, na barua sasa ikawa inapeanwa kila mahali. Barua ikawa inapeanwa kila mahali. Sasa wakati tunasikia sasa basi Mordekai alipojua mambo yote, ni mambo gani sasa? Ni hiyo yenye ilikuwa imeandikwa kwa barua. Wakati alijua ya kwamba imepeanwa kila mahali, Wayahudi wote wauawe na vitu zao sichukuliwe, na akajua hivyo barua zimepeanwa, hata na yeye alikuwa na moja, Barua yenye inaonyesha kweli kuna siku yenye imetengwa wauawe wote. Basi alifanya nini? Ndio verse 1 sasa. Basi alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Huyu ni Mordekai. Wachana na Mordekai, tuende kwetu. Nilimwambia kila mara tukifunza, tukisikia neno usipeleke kioo kwa mwingine. Ati hii neno ni ya Muriuki, hapana, hii neno ni ya pastor. So ni yako. Rudisha kwako sasa, tuachane na Mordekai, turudishe kwako. So nikifika pale nikaona ya kwamba wengi wetu kati yetu, hata na wale wananisikia, wamewahi siku moja pokea ripoti mbaya. This time sio rumor sasa, ni ripoti. Nikiwa pale sasa I noted somewhere siku moja na siku moja tulikuwa na pastor na tulianza, niliingia tu hapa kanisani tukaanza kuongea na Mama Jimmy, tukamalizana na yeye, nikamwambia niitie pastor, na nilikaa pale nje. Ajabu ilikuwa ni hivyo, sikuingia ndani, nilisikia tu nipumzike pale nje. Tukiwa tuna last year, ilikuwa last year hiyo ninakumbuka kabisa, ona hata nafikiri Friday Thursday November towards the end, tukiwa tumepumzika pale na tukaachana na Mama Jimmy, nikamwambia niitie pastor. Nikaona mtu amesimama kwa gate, kuna kipikipi ako pale. Nikaitana Mama Jimmy na nikasema afunguliwe. Wakati alifunguliwa akakuja na barua mbili. Nilisema tu nitaelezea, although sitaenda kwa details tuelewe. Akakuja na barua mbili, moja ilikuwa yangu, hiyo ingine ilikuwa ya Mama Jimmy. Akatuambia nimetumwa na chief nikuletee hii barua, na huyu mwingine anaitwa Mary. Nikamkaribisha, nikamwambia aketi na akaenda. Na wakati alienda tukafungua barua. Nikaona barua zinasemekana ya kwamba ni mimi na Mama Jimmy tumeripotiwa tuende kwa chief on 30th. 30th yene ilikuwa ni siku ya birthday party ya my son, 30th November. So hiyo siku tulifanya nini? Before that time Jehova alikuwa amenena nami. Before ya tuletewe barua, Jehova alinena nami kupitia kwa ndoto ya kwamba nilitokezea nikienda, ilikuwa ndoto sasa, nikienda nikinja hapa kanisani, nilikuwa nimebeba tuvitu tundogo, carrots, nyanya na tuvitu tingine nilikuwa nimebebea Mama Jimmy. So ni wakati niliingia kwa stage nikakuta watu wanashikwa na polisi. Hata mimi nikaambiwa hata na wewe umeshikwa. Kwa nini? Ati nimeongea. So nikaona siwezi nikawa arrested kwa sababu ya kuongea, labda ni hizo vitu zenye niko nazo. Nikaenda mahali na kasiweka na nikarudi kwa mahali polisi ilikuwa, lakini sikuona nikishikwa. So nikaja hapa kanisani nikaambia Mama Jimmy, mimi niliona Mama Jimmy nikishikwa na nilikuwa nashikwa na polisi kwa ajili yako. Kwa hivyo tuingie kwa maombi. Tukaingia kwa maombi, tukaingia kwa maombi. Even after 2 weeks barua zikaja ya kwamba mimi na Mama Jimmy tunaripoti kwa chief. Sasa Mama Jimmy nikamwambia, unakumbuka ile ndoto? Tena tuingie kwa maombi. Hiyo nayo ilikuwa haikuwa imepeanwa muda, tukaingia kwa maombi tena na tukaambia Jehova tutete na tukumbuke. Na wakati tulienda kwa chief, kenye walikuwa nasema ya kwa Mama Jimmy ya kwamba ni mwenda wazimu, juu mimi ninamsaidia. In fact chief mwenyewe ndiye alinitetea, hata sikuongea. Ninashukuru. Kwa hivyo ilitendeka hivyo. Tunarudisha sasa, hiyo ilikuwa ni ya pastor na yako nje. Mordekai wakati alipata barua ndio hii na tarehe fulani, ukisoma utaisikia, ndio tutauawa. Wayahudi wote watauawa pamoja na mimi, hata Esther na wale wengine. Alifanya nini? Hii ni ya Mordekai, sijui yako unafanya nini. Tunafunzwa na yeye siku ya leo. Sijui wewe unafanya nini ukipokea ripoti yote mbaya, unafanya nini? Mordekai, ninataka urudishe kioo kwako sasa. Mordekai yeye aliona hii issue, nikinyamaza maana ninajua date hakika itatendeka hivyo, maana amri imetoka kwa mfalme. So yeye alitoa nguo zake za asoja na akaenda akishout. Najua wengi wetu tunafanya hivyo, wengi wetu ninajua hivyo, na that is normal.
Mtu akipokea ripoti mbaya, labda kuna mtu ameuawa, fulani amepelekwa jela, fulani inatendeka, ni kitu yenye inatoka tu kwa mtu. Hata wengi wetu wakumbuki kama wameokoka. Mordekai alifanya akiwa na lengo. Kwa nini? Alienda na nguo ya mangunia akisauti kwa kijiji, kisha akarudi tena karibu na geti ya mfalme kwa palace hapo karibu. Na ninafurahi tusikie tunafunzwa na Mordekai. Hivyo ndivyo alifanya. Alifanya akiwa na lengo, maana tunamuona. Tusomewe verse 2.
2. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme. Maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
Ninataka tufunzwe na Mordekai leo. Tutakapopata ripoti ni sawa, tutakuwa wengi wetu emotionally we are very weak. Utasikia mtu ameanza kuscream, amenena Kenya atanena, amenena, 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 whichever. Lakini Mordekai anatufunza nini? Alivaa nguo za mangunia, aliscream, lakini kuna mahali ya kupita. Si kama kuna mtu ameelewa hapo. Kuna mahali hakupita. Kuna mahali ya kupita. Tunasikia kwamba alipita pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna hawezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa mangunia. Na tunasikia kwamba kuna mahali alifika na hakuenda mbele tena. Kwa hivyo tunafunzwa nini? Mambo yatakuja. Tutasikia mengi wapendwa, lakini lazima tuwe na boundary. Tuwe na boundary. Sio kitu kinye kinatendeka between me and my husband ati ni lazima nipelekee mamangu. Sio kila kitu ati ikitendeka lazima Muriuki anjue kwangu tulikuwa tuna makelele na my husband. Hapana, Muriuki, sio kitu yenye inatendeka kwako ati mamako nako hapo nje, asubuhi yake unaenda kumwambia mamu ati Muriuki Wairimu aliniambia tu, tafadhali tuwe na boundary. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ehe. Sio kitu yenye inatendeka usiku unatokea kuambia kila mtu. Mordekai anatufunza leo, hata ikiwa alikuwa na hiyo jambo ya kusikia hapana, tutauawa, hii ndiyo parua. Alivaa nguo ya mangunia kuonyesha ya kwamba anahuzunika, ameteseka, lakini kuna mahali angepita. Alijua sheria. Ningeomba hata nasi siku ya leo tufunzwe na yeye, maana watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. The upcoming women and husband. Sio kitu yenye inatendeka usiku ati na husband mkiongea kila kitu ni asubuhi, haro mam. Unajua my wife mimi nitamfukuza. Anganiliten, hapana. Tuwe na boundary. Jina la Yesu lipewe sifa. Sio kila kitu yenye unasikia mambo ya pastor unaenda ukiongea ama utamwambia. Hallelujah.
Amen.
Kuna mambo yenye ninasema ya kwamba wacha tu nimuombee. Wacha nimuombee. Badala ya nimwambie nimfanye akufe moyo. Hallelujah. Kwa hivyo siku ya leo watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa yenye niko nayo kupitia kwa maandiko ni kwamba tuweke boundaries.
Amen.
Hallelujah. Na ndio maana unaona kuna kule, kuna huku kwingine na tuna perimeter wall.
Amen.
Ni kwa nini? Si juu ya wezi. Hapana. Kuna mahali mimi hata nikiingia hapa siwezi nikaenda kwa huo mwingine. Na si hata sisi katika ulimwengu wa kiroho, physically, spiritually, wacha tuweke boundaries. Ndivyo, na itatusaidia zaidi. Itatusaidia. Kuna mambo yenye hautasema wewe na umeweka boundary. Sio kila kitu yenye ikineno unanena. Labda itakufanya uheshimike, labda hautakuwa na aibu, labda unaiwekea boundary ukiomba tu Mungu aichukulie ama ukiiombea. Kwa hivyo tumesoma hivyo siku ya leo, hakuna mahali ya kufika, alielewa hivyo. Na sisi wenye tumeokoka, tafadhali hebu jiangalie sasa, rudisha kioo kwako.
Mambo yakija na umeyasikia, una react aje? Kila neighbor anajua. Hata unatoka hapo nje kwa mlango, kila mtu anajua. Kila mtu anajua. Na haraka hiyo umekimbia kwa chifu, kwa in charge, kwa sijui ni anaitwa, kila mtu anajua. Kwa hivyo tunafunzwa kuweka boundaries na Mordekai. Tuendelee verse 3.
3. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbio yake imewasili, palikuwapo msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza. Hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari. Naye Malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba ya mojawapo wa mfalme, aliyemwagiza mhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Kwanza tufikishe pale. Basi tunasikia in verse 5 ya kwamba mahali Mordekai alitokea na mangunia na akaweka boundary, siwezi nikapita hapa maana kuna amri fulani, sheria fulani. Biblia inasema ya kwamba akiwa pale akaonwa na wale ambao walikuwa na wanatumikia Esther. Wakamuona na walikuwa wanamjua. So akapeleka habari kwa Esther. Na Esther naye maana alisikia na my cousin amevaa mangunia na hakuwa anajua kama kuna amri yenye imetolewa na mfalme, so akatumana manguo, atolewe manguo za mangunia, apewe hizo nguo zenye Esther alitumana. Nikiwa pale sasa, nimerudi tena juu ya relationship ya Mordekai na Esther. Niseme ya kwamba kulingana na maandiko, hata ikiwa Esther aliinuliwa na akaolewa na mfalme, relationship yake na Mordekai ilidumu. Na ningependa tujue, maana nilisikia kuna watu watapata promotion, cheo kubwa. Najua, tafadhali.
Naomba huyu ni mwaka wa kunyenyekea, tunyenyekee, tunyenyekee. Usisahau mwenye uliacha kule chini, usimsahau. Unajua, nakumbuka na niliambia mzee nitakaa nikikumbuka every day, every now and then. Hata Jehova akinipeleka wapi, hata nikilala wapi, huwa ninakumbuka kuna wakati tulikuwa kwa lento. Kuna wakati hata tulikuwa tuko kwa lentos, twari nyumba cia gukombora andu 21 na cioro no igiri. Kuna wakati sitawahi sahau. So hata mimi nikikuta mtu akiwa wapi, kila siku ninakumbuka, usiwahi kusahau. Siwezi nikasahau wale wamewahi nifanya niinuke, na ninawakumbuka kila siku. Hata mtu akinitendea mabaya nitakumbuka ile good record yake, mahali alinitendea mema. Kwa hivyo ninapenda kudumisha huo urafiki, maana ninakumbuka huyu mtu alitumika. Lakini hebu angalia hawa wawili walikuwa hata upande wa damu, na ninapendezwa na Queen Esther. Esther alidumisha the relationship, alidumisha, aliendelea kukumbuka hata ikiwa I'm the queen, mimi ni malikia. Upande ule mwingine ni Myahudi. Mimi mwenye alinifanya nifike hapo ni Mordekai. Kwa hivyo alifuatilia. Wale ambaye tutaenda juu na tutaenda juu, maana niko nao watabarikiwa na Jehova. Tafadhali usisahau mama yako tena, usisahau bwanako. Maana kuna wao wanapelekwa shule na mabwana zao ama wake zao. Usisahau mahali ulipokea baraka, ikiwa utataka kudumisha pale. Usisahau kwenye ulitoa, una keep attached. Kwa hivyo Esther ninafurahishwa na yeye, ako kwa queen, anasikia mtu wao ako na mangunia, asemi sauli yake. Si mimi nilikumbukwa na Jehova, tuliachana. Wengi wetu wanafanya hivyo. Sina biashara na yeye na ameokoka. Sina biashara na yeye, sauli yake avae mangunia, hiyo ni shida yake. Mi after all, mi ni kwa mfalme nimekaa vizuri. Tunafunzwa na yeye. Wakati alisikia, alichukua hatua hata ya kusema my cousin hawezi akavaa mangunia nikiwa kwa mfalme. Tunafunzwa pale. Hata na sisi tuwe hivyo. Tunafunzwa na Esther ya kwamba tunakumbuka kila mara tunakumbuka ya kwamba kuna mtu alituinua, kuna mtu anakuwa nyuma yangu. Usiwahi sahau. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi tunasikia nini? Esther wakati alitumana nguo, Mordekai alikataa. Naye Esther alikuwa anajua protocol, yani venye anaweza kufikia Mordekai, si yeye. Kumbuka ako kwa mfalme na kuna sheria zake. Akatuma mwenye alikuwa anaangalia Esther, mwenye alikuwa anamwangalia Hadaka, akamtuma kwa Mordekai amuulize ni nini, naye Mordekai akamwelezea yote. Na hata enda umwambie aende atutetee kwa mfalme. Kumbe alijua akijitokezea kwa mangunia mpaka anakaa kwa palace. Na anajua hapa kuna mbondale. Alijua mimi nikikaa hapa lazima Esther ajue. Si Esther ako huku, lazima Esther ajue. Akamtuma naye Esther akakataa. So akawa na dialogue. Si ati kwamba alikataa kwa sababu ya malingo. Kulikuwa na sheria. Na sisi sote in one way or the other tumewahi kuwa kama Esther. Ya kwamba tunafika mahali tunapatwa na woga ya kufika mahali fulani, ya kutenda jambo fulani. What if nifanyike, what if nifanyiwe, unashikwa na woga. Hata naye Esther, maana alikuwa anajua sheria zenye ziko, aliogopa kuenda kwa mfalme kutetea watu wao. Lakini sikiza, hata hivyo alikataa. Naye Mordekai tunafunzwa na yeye, hakunyamaza. Raundi ya tatu akamwambia enda umwambie amekataa. Amekataa kwa nini? One, ni kwamba tunajua ikiwa utaenda kwa mfalme na hajakuita, sisi sote tunajua kuna sheria ya kwamba either uawe, na ikiwa atanyosha fimbo yake uishike, akwambie uingie, hautauawa. Ujue hivyo. Na tena akamwambia, na hata mimi, si mimi ni mke wake, nimekaa 30 days bila kuitwa na yeye. So ni kumaanisha ya kwamba hapa kuna mtu anaweza kukuletea shinda, lakini uwe yako hata ni kubwa kuliko yake. Amekaa ni bibi 30 days.
Bila kuitwa na yeye. So mimi nikiwa pale sasa ninafunzwa na Esther, nifunze watu kidogo, nifunzwe na Esther tena. Esther tena anatufunza watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ya kwamba nitaongea juu ya boss, husband, wife, walimu, yeyote ule. Ni nini tunafunzwa na Esther kusema ya kwamba nimekaa 30, hata mimi nimekaa 30 days bila kuitwa na yeye, kwa hivyo siwezi nikaenda hivyo. Tunafunzwa nini? Esther alikuwa anajua mume wake, amemjua. Alikuwa amemjua mume wake, alikuwa amemrun, ni amuthomete. Muthuri wakwa ĩ ndendaga ũũ, mutumia wakwa ĩ ndendaga ũũ. Alikuwa amemrun, amemsoma. Hata na sisi watu wa Mungu, unajua ni kwa nini tunakosana? Ni kwa nini tunakosana? Nianze na wale ambaye sasa wako in the process ya kuget married. Kuna kitu yenye tunaita na Kiingereza courtship. Hiyo wakati wa kukaa ili tu siku ya harusi ifike ndio inaitwa courtship. Courtship kulingana na mimi ni wakati ule wa kujuana. Unauliza Ruben, tuseme mimi ni rafiki ya Ruben msichana, na niuliza sasa, Sicily, wewe unapenda nini? Namwambia mimi Sicily sipendagi kufinyiliwa. Hata msichana anajua hivyo. Na sipendangi makelele. Afadhali mimi nitatii 100%. Lakini sio ngomanagie na kunyarara sipendangi. Najulikana hivyo, unispice hapana sipendangi. Na mimi namuuliza Ruben, na Ruben unapenda nini? Na Ruben ananiambia nini? Tuendelee, my friend. Na, lakini ujue I'm married, you are my son. Kuweka siri good. Sasa hatua kwa hatua ni courtship sasa. Niyo nyenda gona, alafu unasikia msichana akisema niyo nyenda gutwara gwanja kuria. Si sasa mimi tafadhali siongei ujinga, nasaidia vijana. Nitakuja kwenu. Najua kenye ninasema. Na kijana anasema, oh. Anajua hapo. Kwa hivyo mara nyingi huyu bibi hakuna kupika. Mlioki ni chips. Ehe, na mimi napendanga hiyo hiyo. We run each other. Ikiwa utasikia basi Kenya ameniambia yote, nyingine yote, basi tunaweza kuenda pamoja. Jina la Yesu lipewe sifa. Esther, she was very young. This lady was very, very young. Remember, she was in a foreign land. Na amepata husband. Lakini amemwelewa, my husband nenda mirangano. Ati asubuhi yokire, how are you dear? Ya nini? Utasikia ndia na huko kwa barabara. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi ninafunza mtu kati yetu hapa. Tuthomane. Muriuki ni waigua? Usome bibi yako. Naye akusome. Miaka hiyo ni mingi. Msome. Endaga kuria ki, endaga kwigumba ki. Unajua hizi tu vitu tundogo tundogo mukundi. Ni sira tumando matigane. Tundogo tundogo. Wewe unaona ni ndogo. Unaona ni ndogo, lakini hiyo ndio inafanya watu waishi pamoja ama waacha. Kana mundu uri ungi athiki ucio ungi tene. Wako pamoja lakini ako kwambirira. Wako pamoja wanajulikana they are married, lakini mmoja is already married. Basi tunafunzwa na Esther. Sikia. Mi enda umwambie, hata yeye anajua, kila mtu anajua. Sikia. Hiyo ni ya kila mtu na yangu. Ni ya kila mtu na yangu. Kama Esteri, kila mtu anajua kuna sheria. Hakuna mwenye anaweza kuenda kwa mfalme ikiwa hajaitwa. Na hata mimi sijaitwa for 30 days. Anamjua. Hajaitwa, kwa hivyo si kwamba ati ajipeleke. Kwa hivyo mimi nilifika pale nikaona ya kwamba tuwe hata na sisi tuwe na semina kidogo. Ya kwamba mimi niko na watu hapa kila mara ni makelele kwa nyumba. Kwa small small things. Kwa ate anga no merere kioro, anga socks itironeka, anga nini. Kidogo kidogo tu, kidogo kidogo. Yenye imefanya Wakristo wengi waishe. Marriage za Wakristo wengi siishe na watu wengi hawana ndoa. Ya kwamba hujaelewa bosi yako. Mama Jimmy, hujaelewa bosi yako mwenye amekuajiri anapenda nini?
Msome kwanza. Usiwe na haraka ya kuongea na yeye, msome kwanza. Na utaweza kudumisha hiyo kazi, utaendelea ukiwa unapokea cheo. Maana unampendeza. Kwanza msome. Kwanza unamsoma pole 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 pole, anaongea nje anakasirika, eh? Aha, sawa. Anapenda tusomane kulingana na Esther. Ni Esther anatufunza, ametuleta kwa shule leo. Uhoro wa kuthoma na kuthoma mundu, hata ikiwa ni mtoto tafadhali. Wacha kusema mtoto wako ni mbaya, msome. Nituthomanei, nituthome ciana citu. Nao watoto pia wasome wazazi. Mimi nikibiana kazi, ninajua wangu wako kwa njia wakinja. Nikibiana kazi huwa ninapenda nikitoka hapa ama nikitoka nikute hiyo kazi ikiwa imefanywa. Na ninakwambia Miriam ni very sharp. Ya kwamba akisikia mama amefungua ngeti hivi, afadhali akute nikute akiwa anafanya kuliko nimkute kwa TV. Anajua mamangu hapendi. Mamangu hapendi nini? Wewe unasoma mzazi. Mzazi na wewe usome mtoto. Ikiwa umeajiriwa, soma bosi yako. Na wewe boss, soma mwenye umeajiri. Na pale sasa hakutakuwa na vita. Ndio kana nuthomete mwana waku Keti. Nasoma na Keti leo. Sijui kama naye mtoto wa Keti anasoma mama. Mama anapenda nini? Na tuwe na dialogue kwa nyumba. Mahali tunafanyia kazi. Unajua tusipoongea hautamrani, hautamjua. Na fundishwa na Esther siku ya leo. Watu wa Mungu, kumbuka mimi napeana maarifa. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Uko pale na umeweka kazi. Kazi unashindwa, kwani kazi yangu iko anje, iko anje. Our customers, learn them. Kwina waguka kwariritie uru na anashinda ni customer. Ukomwira ndugokage. Nyina Jimmy. Ndugacoke guka aba mbimbikia we. Sikutaki. Si nini? Na ni amekuajiri Mama Yvonne, ni amekuajiri. Unamrani, unamsoma. Huyu mtu akitoka kwa kibarua akinja kuchukua mtoto anakunjanga na mahasira. Unamsoma, huyu ni wa hasira. Kwa hivyo akiongea, si ndio? We learn each other, tuthomane, tuthomane. Tunafunzwa na Esther siku ya leo. Tunafunzwa na Esther. Maana Esther alikuwa anataka kudumisha ndoa yake. Ingine yenye tunafunzwa nayo iliwekwa kwa my spirit ni mazoea. Kumenyaniria, kumenyaniria, kumenyaniria. Huyu mfalme aliweka sheria kwa nini? Tujiulize, kwa nini sheria hizi zinawekangwa? Ndizo ninasema boundary sasa. Kwa nini zinawekwa? Kwa nini boundary zinawekwa? Kwa sababu hata wakati hatukuwa tumeweka hii perimeter wall, kila mtu alikuwa anapitia hapa. Na kuna mahali pengine tulikuwa na mzee kwenye sisasema ni wapi. Nakwambia mzee akihubiri, maana ndiye alikuwa pastor. Ungeona watu na si, barabara iko kwa kanisa. Ungeona watu wanamuita pastor ni atia na anahubiri, imagine. Kwa nini kuliwekwa borderless ama kuliwekwa perimeter wall? Sasa hakuna hiyo mazoea ati ukiamka asubuhi unakuta mtu ameketi kwako. Kuna gate. Mazoea. Naye mfalme alijua watu wangu wa nyumbani na wale nimeajiri watakuwa na mazoea. Kwa hivyo akaweka nini? Sheria. Amri ya kwamba hakuna mtu anaweza kupita pale kwa mlango ikiwa mimi sija nyosha mfimbo yangu nimwambie karibu ama nimuite na simu. Wengi wetu wapendi hivyo. Kwani mimi ni mtoto? Mimi nitaenda mpaka kwake aniambie tunakula nini? Ninamkuta mpaka huko. Atuambie alienda, hii ni siku ya tatu. Mpaka ninaenda kuomba Muriuki simu. Ndirakuria atiriri, weciria turiaga ki? Hallelujah. Angalia Queen anatufunza leo, Queen mwenyewe. Wewe ni nani? Queen, ungependa kudumisha mahali huko, lazima utii sheria. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha mazoea. Wacha mazoea. Wacha mazoea. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata mimi sipendangi mazoea by the way.
Mazoea. Kuna mtu apendi hiyo kila mara ati unamuita anga unamuita mbea anga sweetie anga nini. Ikiwa hataki akae. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na Esther. Esther ni queen na anajua mume wangu timirangano gutinda kiroko thimu. Umeamka nje mbe nini? Hata ataiangalia tu ikilia. Akiniita ni sawa, ikiwa hajaniita ninakaa kwangu. Mahali ninafanyia kazi si ati kila mara kila mara watoto wangu wako hapa. Sasa ninasema ni kulingana na maandiko. Rudisha kioo kwako, rudisha. Rudisha kioo kwako, na mimi nirudishe kwangu, nirudishe mzee arudishe kwake. Tuko pale tunafunzwa na yeye. Ukilani mtu ya kwamba huyu mtu hapendi hiyo mazoea, weka boundary na utadumisha kenye uko nacho. Jina la Yesu lipewe sifa. Unajua hapa tunasoma the hindrances of knowing and doing the will of God. Here doing and knowing, it is kwamba Esther anataka kudumisha marriage. Hallelujah. Anataka kudumisha marriage. Kwa hivyo ikiwa kuna sheria nitasifuata. Mimi sitavunja sheria kwa sababu ya Mordekai. Aya, hiyo tumeachana nayo, najua kuna mtu nimesaidia. Tuendelee. Sasa wakati alimwambia hivyo, na unjue niko karibu kumaliza. Wakati alimwambia hivyo ya kwamba kuna sheria na hata mimi sijaitwa for 30 days, ni nini ilitendeka? Mordekai hakutosheleka, maana alikuwa na shida. Alipeana barua, enda mwambie asome hii barua na anjue asipotusaidia saa hii hana bahati yeye, hatasaidika. Usaidizi utatoka kwingine. Sisi Wayahudi tutakombolewa, lakini yeye atakufa. Usaidizi utatoka kwingine. Basi akaenda akaambiwa hivyo. Kumbuka ni mtu ambaye anajua sheria na anajua kila kitu, na sasa upande wa sheria na nini na masoeana na mbondale na Kurani hichi other imeisha, tumeingia kwa ingine. Hii ingine na yenye tunasoma hapa ni kwamba Esther, they are still attached with Mordecai. Akasoma barua akaona, haya, kumbe hata mimi Esther nitakufia hapa. This lady was wise. Na alikuwa anajua nguvu za maombi. So ninataka kuongea juu ya nguvu za maombi ya fasting. Sasa nimetoka kwenye iliyo ilikuwa mashauri, hata hii maarifa ingine ya nguvu za maombi ya fasting. Ninaona huyu queen Malkia, hata ikiwa alikuwa amekaa vizuri, anakula vizuri, maisha yake iko sawa, hakusahau ya kwamba kuna fasting. Na hata wewe wakati utainuliwa na Jehova, usisahau ya kwamba maombi ni ya muhimu, hasa maombi ya fasting ni ya muhimu. Yeyote amepokea ripoti yeyote ajue maombi ni ya muhimu. Yeyote amepokea cheo fulani, kazi fulani, ndoa fulani, ajue inadumishwa na maombi. Jina la Yesu lipewe sifa. Esther akasema enda uambie. Sasa akaanguka. Kuna sheria ni sawa. Enda mwambie, ambie watu wote wafunge kwa ajili yangu. Sasa ni Mordekai anaambiwa wafunge kwa ajili yangu 3 days. Na mimi na watu wangu tutafunga 3 days bila kula ama kunywa. Na mimi nitaingia kwa mfalme hata ikiwa ninataka kufa nikufe, ikiwa nitaishi ni sawa. Hiyo ndio tunaita imani yenye tunaita ni ya kurisk. Ni watu wengi sana hapa tunafunzwa sasa na Esther. Tena nimerudi kwa Esther kwa maneno tu yake pale ya kwamba ikiwa wewe ni mtu wa maombi, Jehova atakupatia neema ingine ya kurisk. Hiyo ni ya kurisk. Unaingia hata kwenye wesi ukaingia. Na ninajua kuna watu wako na hiyo anointing na neema hiyo.
Amen.
Na kuna watu wanashindwa na kuanza jambo kwa sababu anaogopa labda anga fulani ako na uchawi hapa karibu, huyu mwingine ananiroga, watifu nianze nichukue roni nikose kulipa, watifu nianze iishe. Ninaomba siku ya leo ujue ya kwamba imani kama hii, neema kama hii inatoka kwa maombi.
Amen.
Maombi gani? Ya kufunga. Nasema ni maombi ya kufunga. Na nasikia ya leo kuna watu, siku ya leo kuna watu watapepa hiyo manto ya kwamba watakuwa na riski mambo.
Amen.
Maana wamejua siri ya maombi.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. So ikatendeka hivyo.
Amen.
So vile waliingia kwa maombi, tunasikia na wakaingia kwa maombi siku ya kwanza, siku ya pili. Twende chapter 5. Siku ya tatu ninamalizia pale verse 1 to 7.
5, 1 to 7. Ikawa siku ya tatu,
1 to 8.
Ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani ya nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Tufikishe pale kwanza, ya kwamba wakaingia sasa katika anga ya maombi yenye inafanya mtu ariski mambo, upewe nguvu na neema ni maombi ya fasting. So wakiwa siku ya tatu hawako wamemaliza maombi, kule wanamuombea, waombei mambo ya tusikufe. Kumbuka, unajua shida yenye tuko nayo ni vitu zenye tunaombea nyingi. Tunaombea yao ilikuwa ni moja, muingie kwa maombi muniombee mimi ili niweze kuingia kwa mfalme against the what kid? Against the what? Sasa wameanza kumbe maombi inavunja sheria zingine zenye tumewekewa. Na I wish kuna mtu ameanza kuingia kwa anga yenye tuko wakati huu.
Amen.
Wakati huu, season hii.
Amen.
Ingieni kwa maombi. Kuna watu wanaambiwa waingie kwa maombi. Watu waingie kwa maombi, watu warudi kwa maombi Muriuki. Tuache kukula, tuachane na chakula, tuingie kwa maombi, tuvunje sheria zingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Waacha kuongea mambo ya president alifanya, alitenda, alifanya. Ingia kwa maombi. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tuseme anga corona, anga nini, anga kulifanya.
Amen.
Tuingie kwa maombi ya kufunga. Huyu mama queen, the third day, siku ya tatu, dry. Umewahi enda dry fasting? Very powerful. Ni very powerful. Najua mtu akuangi na nguvu, hajakunywa, hajakula 3 days, ako siku ya tatu ndiye ule amevaa nguo ya kiufalme. Ako huyu mama ako na adabu, akufaya mangunia. Alijua ni wapi anaenda. Unajua tu sisi tukiwa na shida, shida yetu wa Kristo, tukiwa na shida tunafanga zenye zimeraruka. Ati ili watu wakuhurumie. Ati unakosa kuoga ili watu wakuhurumie. Nini? I wish unaweza kujuana na nguvu za maombi. Jina la Yesu lipewe sifa. So the third day ndiye ule sasa kwa imani. Na I wish kuna mtu atachaguliwa na Jehova awe anabeba hii mantle ya Esther.
Amen.
Nakwambia atapandisha mambo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Akaingia kwa mfalme the third day.
Amen.
Sasa nilikuwa najiuliza, sasa niko na maswali hata kwa kitabu yangu. Why? Why the third day? Why the third day? Ndivyo nimeandika. Why the third day? Why? Kwa nini siku ya tatu? Na tena huyu mama aliambiwa na nani? Enda nao. Ni kumaanisha ya kwamba walikuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu ndiye anaweka muhuri ndani yetu. Yeye ndiye anakwambia fanya. Hata utasikia sauti, lakini unasikia na in the spirit. Unaambiwa enda sasa. Start now. Do now. Keti sasa. Nyamaza sasa. Na unasikia unawekwa gavana. So Esther akasikia the third, na kuambiwa na mtu. Kumbuka aliwaambia wa first 3 days. The third day ndiye huyu sasa akaingia nje ya mlango wa mfalme bwanake. Unjue kile maombi iko na nguvu zingine za kipekee ni kwamba hawajaitwa for that days, hajaitwa na mume wake for that days. Mume anajua sheria, lakini kuona malikia bibi yake alimpenda kuliko mwanzo. Kuna watu wanatafuta favor kati yetu. Ingia katika anga ya maombi.
Amen.
Jina utapendeka nakwambia.
Amen.
Kuna mtu anasema hapa kuna rejection. Ana nikali yaga muno. Ingia kwa maombi uone. Ingia kwa fasting uone, na usiniambie uko na nini, uko na kile kingine. Ingia kwa fasting.
Kuna watu wananiambia niko na mtoto fasting, kuna fasting ya kukula chakula ndogo ndogo. Unakula kiugali kubwa, unaweka kahafu na unakunywa. Mwingine ananiambia kona ndawa, kunywa uji ama kunywa kamaziwa. Hiyo ni fasting pia. Kuna ingine ya kukula matunda, kuna ingine ya lunch peke yake ama breakfast peke yake. Kuna wengine wenye wameolewa, fasting nyingine ni kukosa kuonana na mke wako ama mume wako. Hiyo ni fasting. Ingine ni kukosa kukula nyama, kitu yenye unapenda. Fasting ni saa aina nyingi. Ni venye bado una maarifa. Kwa hivyo uko na viziwizi nyingi. Pastor ndingivoya bingweno kwa nini? Utaomba, ni venye hujawahi sukumwa. I wish unaweza kuwekwa kwa kona, utaomba hata ukiwa na ndawa. Jina la Yesu lipewe sifa. So maombi ilifanya nini? Ya kwamba huyu mama apendeke. Viva, viva, viva. Jina la Yesu lipewe sifa. Maombi ilifanya nini? Ilivunja sheria. Kulikuwa na sheria ni sawa, lakini sasa sheria ikaondoka. Ni Malkia amekunja. Niko pale, wacha nitoke nje ya maombi kwa dakika chache, nikimaliza niongee na wanaume na wanawake wenye wako wenye wananisikia, ya kwamba tunafunzwa na huyu mume, huyu mfalme akaona Malkia ndiye ule, sijamuita lakini amekunja. Akumuuliza wagira ki? Coka muciĩ we, coka muciĩ. Ngakuona guku kinjambithia na macindie bau macwiri mate mathondeke. Akumwambia hivyo, ujue alikuwa amefunikwa, alikuwa na cover ya fasting. Na ninapendezwa na yeye ya kwamba aliona haya ni my wife na sijamuita nini nini, naweza ikuwa ni nini sasa, ni nini? Ukisoma kwa hadithi utasikia ati mimi ikiwa sasa amekaribishwa na akaingia, unataka nini? Hata ikiwa ni half of my mali yangu yenye niko nayo nitakupe. Akasema ikiwa nimepata kibali, we ameanguka, amenyenyekea. Nakwambia ingekuwa ni sisi wengine hapa, uingie na unaona ya kwamba umekuwa na shinda, hujaitwa 30 days, unaingia na messages hizo 30 days. Ninajua ako na mke tu, ninajua ako na mke, na ndio maana hata hajawahi nipigia simu. Wenda wa simu, umekuwa mwenda wa simu, najua nitaingia huko ni wakute na huyo mwanamke. Sasa umeenda olende na jibu zako, umeenda na maasira, nani atakupenda? Hata ukiingia kwa gate kuna mtu atakupenda? So this lady now hajaitwa 30 days. Unjue kuna wasichana kule kwa Paris. Sisemi wale wameajiriwa wakaenda na wasichana tafadhali. Hajaitwa, lakini alijua sheria ya kwamba itafika wakati wangu. So wakati alienda akapendeka, na hata wakati alikaribia, aliambiwa karibu, alikuwa anaanguka chini anamwambia my Lord, ni kunyenyekea. Kumbuka this is the year of God's blessings through obedience and humility. Kwenyihia. Ungetaka nini? Amependeka sasa, ni maombi, pack up ya maombi. Unataka nini? Kumbuka mimi niko tu, bado sijatoka kwa wanaume. Akamwambia my Lord, ikiwa nimependeka machoni mwako, ningeomba jioni muingie kwa karamu yangu party mkiwa na Haman. He, ingekuwa ni wanaume wengine, kiu nikio giatuma umio muciĩ inoka ũrimũ ngakuona gũkũ rĩngĩ we. Tafadhali wacha niongee na wanaume, hata ikiwa naongea ulimo, hata msikize. Kwani atasikia? Ukikataa kumsikiza, kuna watu watamsikiza, wanapendwa na huyo ulimo wake. Na ndio maana unaona wengi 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 wengi, maana wakikaribia waume zao wanarushwa mbali. So akifanywa hivi kidogo, hey, you are good, anapepwa haraka sana. Tulete wake zetu karibu. Wanaume wenye wananisikia, jina la Yesu lipewe sifa. Wake waletwe karibu. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuwaonyeshe tunawapenda. Hata ikiwa na kitu yenye amesema ya maana, mwambie nimesikia. Lakini unasikia na kaine matope biyo. Oh, siku Nilikuwa na wengine hapa kanisani, sitasema ni akina nani, siwezi. Hata ukija kuniuliza hata nani, siwezi. So the man was that something, msichana alikuwa 10 na kitu. We, alikuwa na pastor kengwire twana tutu twako. Jesus. Nilikuwa nilijaribu kumlete tu karibu. Si uliacha wale wakubwa ukachukua huyo mtoto. Kwa hivyo utakaa na huo utoto wake. Naomba tafadhali wanaume, wanaume tafadhali, tungependa kudumisha ndoa. Hata ikiwa mtu anaongea wana, hiyo utoto yenye unaona ni utoto, sikiza. Usiwe mtu wa kumkemea kwa haraka. Kumbuka Biblia inasema they are weak vessels, not me. They are weak vessels. Mtu ambaye anasikia hapana, sistahili kuambiwa hivyo. Sikiza, muonyeshe anajua. Na unaona ni wana mutherie, anakuandika na arathondeka. Hey, unajua umejaribu. Wacha asikie kwamba at least niko na mtu ambaye ananiambia, anani appreciate. Napendezwa na huyo mume, tunafunzwa na yeye. Unataka nini? Hata ikiwa ni half of my utajiri yangu yote, mali yangu yote nitakupe. Naye ananyenyekea. Atipate kai. Pate, pate. Yatuma uke nditagwitite. Hai, pate. Hapana. Wenjira kiri uranjira wenuke. Ndivyo wengi wetu tunafanya. Na wakati huu mwingine ataonyeshwa na mwingine ya kwamba hii upusi yake iko sawa, na kwambia ataenda na akuache. Na ndio maana unaona marriage za wapendwa ya wale ambao wanaokoka na wale wananisikiza zimeisha kwa sababu ya hiyo. Nitakuja tu upande wa wake, lakini leo tunafunzwa mambo na huyu mfalme na tunamalizia pale. Kwa hivyo tumefunzwa machache. Tutaendelea. Tutaendelea. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Tulianza kusikia nini? Ni maarifa sasa. Ninamaliza, ninafanya summary. Tulianza kusikia nini? Pale chapter 2. Ninapendezwa na pale maana ninajua hiyo ndio iko kwa season. Mordekai alikuwa faithful kwa kazi yake. Usipokuwa wewe unjue ya kwamba mimi nitatunza hii hapa ndivyo ndutagambo tu, utaiacha. Hakuwa faithful. Tuwe faithful kwa kazi yetu. Hata hapa kanisani mimi niko faithful na hii kazi yenye nimepewa na Jehova. Maana mimi nimerealize that I am a steward. I am a manager in the church. Hata kiti yenye iko huku mimi am very strict nayo, na si yangu. Vitu zangu ziko mrori, hizi ni za Jehova. So mimi maana ninajua siku moja nitaulizwa mbinguni, ulipewa Mama Jimmy, ulikaa naye aje? Be faithful. Usipofanya hivyo, so nitaenda kwa good and bad resort and summary at the same time. Kazi inaenda. Aha, tunamuona alikuwa faithful na njia gani? Ya kwamba wakati alisikia bosi yangu atauawa, aliripoti. Hakufunika dhambi. Hakufunika dhambi. Ni nini inafanya? Kuna mambo matano yanafanya watu wasiendelee. 1, ni kufunika dhambi, kurudia dhambi, kuongea uongo, bitterness na unforgiveness. Haya, ni wewe naenda kwa haraka. Hizo ninasijua, maana ni Jehova alinena na mimi. Na moja yenye iko saa hii ni kuongea akufunika dhambi. Na ndio nasema equals to faithfulness. Kwihokeka wira-inĩ waku ona kuria wi mwandike utige gukunikira mehia. Jina la Yesu lipewe sifa. Ingine ninasikia nikiambiwa kwa roho, Mordekai hakushiriki na hao watu. Haleluya. Wakipanga hakushiriki. Ungependa kudumisha hiyo kazi yako na ndoa, usishiriki na wale wanapanga mabaya. Na usishiriki na wale wanapanga mabaya kama Mordekai. Usifiche dhambi. Hii tunafunzwa hivyo. Basi tunasikia wakati Mordekai Hamani alipata promotion, sheria ilitolewa na ikaanguka upande wa Mordekai na Wayahudi wote, that is the Jews wote. Basi tunasikia sheria yenyewe nayo, Mordekai alisimama kwa imani yake mpaka wakati sheria ilitolewa. Hata ikiwa alipata ripoti mbaya na akapata ni barua, tunafunzwa leo, wakati alipata ripoti mbaya alivaa magunia, lakini alijua kuna mbondari. Haleluya.
Ukipata ripoti mbaya leo, hata tukiachana, hata mimi na wale wengine, ni sawa tutasikia, lakini tumenye kwi kundu tutangira andu ndeto citu. Andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo. Ati mnakosana usiku, asubuhi unatafuta mwanamke. Ndakwira kimundurume giki ni ndimenya ni kia andu. Oi, arorio ngiuma bori. Kiu ureta kimundurume okori ni mundurume. Unamtoa nguo, unamtoa nguo, unamtoa nguo. Unamtoa nguo. Naye juu anasikia vibaya juu uko na mume, anakwambia, ha, hata mimi ndio maana unaona sikuolewa. Alafu unachukua nguo unaenda. Kuna mambo yenye tunaiwekea boundary. Mordekai alivaa magunia, alihuzunika, alisikia vibaya, aliteseka kwa roho, lakini alijua ya kwamba siwezi nikapita pale kwa mfalme, maana kuna sheria. Mtu akiwa na magunia hawezi akaingia kwa mfalme. Tuweke boundary. Tukipata ripoti yoyote yoyote yoyote, mbaya nzuri yoyote, sana sana mbaya, tujue ya kwamba sio kila kitu ya kwamba tunaamuka asubuhi, the young women and men asubuhi ate mami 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 nikanguma goko mami ni kandirathi kandirathi, nake agakwira inuka inuka inuke usite mundurume we usite mundurume. Kuna mambo ya kuketi, kuna mambo hapo tukafunzwa na Esteri tena kusomana. Unasoma mtu wako, bibi soma mume, mume soma bibi, mtoto soma baba, naye baba soma mtoto, boss soma mwenye umeajiri, na wenye umeajiriwa usome bosi yako, utadumisha kenye umepokea. Hiyo ndio siri ya Esther. Esther alijua ya kwamba kuna sheria, kuna sheria. Ukiwa unataka basi kuingia na upite sheria, uvunje sheria, ingia kwa maombi, si mdomo. Si kuandika huku kwa Facebook, hapana, ama YouTube. Ingia kwa maombi, ingia kwa maombi, ambia Jehova. Kuna watu wako na woga ya kuanza mambo, ingia kwa maombi, utapewa direction katika jina la Yesu Kristo. Na sijui kama kuna mtu kati yetu ako na shida yeyote, anasema ya kwamba nakwambia mimi na kila mahali ninakuwa rejected, rejected. Hapana. Huyu mama fasting dry 3 days. The third day anaonekana kama ai, hata si Esther ule ninajua. Ni nani huyu mrembo? Karibu. Kumbe ni my wife. Anapendeka. Anapendeka. Rejection inatoka. Na unakubaliwa uingie mahali haustahili kuingia. Na akajua season. Ninafurahia ni kujua season. Wakati the third day, niliuliza why the third day? Alijua season, alijua time. Ninaomba kuwe na mtu kati yetu atakuwa connected with the Holy Spirit of God, ya kwamba atakuwa anajua season. Hata ya kulima, wale ambaye tunalima. Season hii ni ya kuweka maembe, season hii ni ya nguo, season hii ndio gani? Last week mtu mmoja aliniita, this week yenye inaisha. Mtu mmoja aliniita, kulitendeka kitu kwa usiku. Yenye sitatanja, najua atanisikiza hii message. Kulitendeka kitu kwa usiku. So akanipigia simu at around saa 10. Imetendeka hiki na kile kingine. Na mimi nilikuwa ninamuombea. So nilikuwa kwa maombi at around saa 8 hivi na nilikuwa ninapanda mahindi kwa shamba saa 8. Nikaanza kusikia sasa nimeanza kuwekwa mzigo wake. Mzigo, naye kwa mzigo hapana. Kwa nini alikupigia saa 10 saa usiku? Enda umuone. Nikaambia mzee anipeleke na tukaenda. Tukiwa pale kabla sijawaombea, nikasikia he, na niko na need. Hawa watu na wanaweza kunisaidia. Sikuwa nimewaombea, niko na need yenye niko nayo. Hitaji. Hawa watu wanaweza kunisaidia. So nikaenda kwa mume, we are related, na nikamwambia mahitaji yangu. Na ninakwambia after one day Jehova akakutana na hiyo hitaji. Kwa nini? Nilijua the time. Mwanya. Mwanya. Nimeona mwanya umefunguka. Kabla sijawaombea nikamwambia na niko na hiki na hiki na niko na hitaji fulani. So ninasema Esther, why the third day? Niko pale, tafadhali wale ambao tutaingia kwa anga ya maombi, may Jehovah God and the Spirit of God quicken your spirit to know the season and the time to act, to tap your blessings in Jesus Christ's name. Naomba tusimame.
Tusimame. Oi, sikusikia mtu ameelewa hapo. Kujua season, kumenya mahinda. It is my season now to preach the gospel. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni mahinda maku marĩkũ? Unajua kuna watu hata mchele inapandwa mwezi mmoja inaisha, wa pili utaanza kusikia sasa ati ndio wanaenda kupanda mchele. By faith, by faith ni off season, by faith ya nini? Tende by faith ila by faith ndiko handa na off season msee, hapana off season. Utastuka. Kujua season. Tunamalizia pale. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. I wish kuna mtu ataingia kwa anga ya maombi, apokee mafuta ya kurisk, anakuwa quickened in the spirit, anajua the season. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui kama kuna mtu hapa, maana nasikia hata siku ya leo, leo kuna chagulio. Unaona nafanya midole Esther wangapi? Hallelujah. Jina la Yesu lipewe sifa. Hao watakuwa na anointing ya kurisk. Hallelujah.
Amen.
Ninaona hiyo hamuelewi hiyo ni nini. Na iwe yangu, na iwe yangu. Ndio hamkuelewa iwe yangu. Ya kuriski, unaanza mambo na ni kwa imani na unaendelea.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Kuna watu leo nasema watachaguliwa na Jehova, watakuwa kama Esther. Esther alikuwa judge. Judge ni kumaanisha nje mutirĩrĩri. Mutirĩrĩri anaenda pale with a lot of wisdom, anajua opportunity. Kumbuka watu wangu wananiombea the third day, the 3 days are not yet. Kwa hivyo sitatoboa siri. After the third day ndio nitatoboa siri with a lot of wisdom. Akamba kumakenia. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninaomba mtu kati yetu akumbukwe na Jehova siku ya leo, na awe anajua the season, asiachwe na season.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Naomba mtu apokee na mafuta ya kwenda kwa fasting mpaka anapokea favor.
Amen.
In Jesus Christ's name.
Amen.
Ninaona watu wenye watabeba hiyo manto wakiingia hata kwenye hawastahili kuingia.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Kwa hivyo ni season gani? Wacha nisikie Keti akisema ni season gani?
Ya kupata kibali.
Rima zoko yanda. Thank you. Hawakusikia hiyo. It is my season. Sema it is my season to be blessed.
It is my season.
It is my season. Ni mahinda makwa ma kũrathimwo.
Amen.
It is my season to be blessed.
Amen.
Haya, kwani haujitabiri kwa nini? Haya. Wera ni bio. It is my season to be blessed. It is my season to move on. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Ni mahinda makwa ma gũthiĩ na mbere. Na ni mahinda ma kwaramia makũmbĩ, ma kwaramia makono, maana there will be a lot of harvesting as from today.
Amen. Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Maana kuna watu watatumika waingie kwa anga. Ninaomba wiki hii tafadhali nipate watu wachache wenye wataingia kwa fasting kwa ajili ya corona. Fasting sio necessarily iwe dry, lakini ikiwa unaweza ni sawa. Fasting kwa sababu ya corona. Tuingie kwa fasting kwa sababu ya corona. Tuvunje sheria.
Amen.
Tuseme hakuna lockdown. Nasema fasting, sisemi ati tuongee mambo mabaya kuhusu president. No, no, no. Lazima tumuheshimu. Lazima tumuheshimu. Kenye unasikia hapana, hii ni hapana, hii ni bad report. Hii ni bad report. Hii inanifinyilia. Tuingie kwa fasting.
Amen.
Ni nani huyu anasema hivyo kati yetu? Ni nani? Nani ataingia kwa fasting hata ikiwa ni 1 day, 2 day? Hallelujah. Ooh, I say yes, yes, Lord.
I say yes.
Kwani nimeona mtu hapa hivi amekumbukwa na Jehova.
Amen.
I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes.
Lord. Mimi nasema ndio, sema ndio, nasema haleluya, ndio Bwana, oh, ndio Bwana, nasema ndio, sema ndio, na inua mikono tuseme ndio. Sema ndio kwa Bwana. Kuna mtu atapitwa na season. Sema ndio. Maseketerere masokorobolima. Seri mama sia raboyanda. Bwana, oh, ndio Bwana, oh.
Nasema ndio.
Naona position ya manager.
Amen.
Sakata robozia. Sema ndio mara tena ye. Nasema ndio. Sema ndio.
Nasema.
Mimi nasema ndio Jehova.
Ndio.
Sema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Nasema ndio. I say yes. I say yes. Yes. Ni mimi Jehova. Rababo seketerere mama yando. Urima mama seketere mama ya. Yelele mama yando. Ooh, yes, Lord. I say yes. Uga nĩguo ndĩroiga. Ũrĩ we ndĩroiga. Nĩguo, nĩguo Ngai, nĩguo Ngai. Gĩa mahinda ma kumenya mwana waku. Nawe mtoto ujue, uwe na wakati wa kujua baba yako, mama yako anapenda nini, mbusi yangu, walimu wangu wanapenda nini, wanapenda nini, mume wangu anapenda nini. Tuwe na wakati tuseme ndio, ninajua tumekosea kwa muda mrefu, lakini tumesikia leo. Ni nani huyu angependa neema kwa ili yoyote yenye nimetaja? Labda angependa neema, angependa kusaidiwa na Jehova, aombe pamoja nami, ainue mkono wake juu. Siulizi ni gani, unaelewa nwamenya area ĩrĩkũ. Tukiwa tumeinua mikono yetu juu, na nimesikia mama mwenye anasumbuka sana kwa ajili ya mtoto wake. Siku moja Ruben akiwa standard 3 4 even 5 6, tulikuwa tunampiga sana kwa sababu anaenda kwa kanisa zenye ziko na keyboard. Tulikuwa tunampiga mpaka analala nje tukiwa na mzee. Anaenda kwa kanisa zenye ziko na keyboard kufunzwa huko, tunamuona na watu wakubwa, mara anabeba keyboard za wenyewe bila kujua, bila kujua mapenzi ya Mungu. Later on Jehova akaniambia yeye ni musician, na ndio maana tulimpeleka shule ya musician, ndio maana unaona akifanya vizuri hapa kwa keyboard. Sio kama unakomba, umepambana na mtoto wako, umepigana na yeye, you have not learned him. May the Spirit of God reveal the plan of God in that child today in Jesus Christ. In Jesus Christ. Roho Mũtheru wa Ngai nĩakũguũrĩrie mwana ũyũ agatuĩka kĩ, mwana ũyũ nĩ ndũ, ũtige kũrũa nake rĩngĩ. Masekere mama yando. Nani huyu anapenda hiyo neema? Nani huyu anapenda hiyo neema? Ribabuyanda. Kunaye, sijui kama kunaye. Wamepigana sana na mke wake kwa kukosa kumwelewa. Mke wangu ndendaga giki na giki, ona ndariaga kina, hata ukimforce ndathiaga kuna. Mume wangu ndendaga undu fulani, mnapigana mnapigana bure tu.
Kwa sababu ya kujuana, kujuana. Jehova ape watu wake neema ya kujuana, tuthomane, kisha tuje pamoja ili tuweze kudumisha ndoa, ili tuweze kuelewa. Uelewe pastor wako endaga atia, ndendaga ũũ na ndendaga ũũ. Nani huwa anataka hiyo neema? Nasema neema ni neema tu, ni neema. Ni kwa neema Baba, ni kwa neema. Mfalme Mungu, tumeinua mikono yetu juu. Tazama area nyingi tumekosea, tumekosana na watoto wetu kwa sababu hatujawaelewa, hatujawasoma. Na sisi watoto tumekosana na wazazi wetu, maana hatujasoma mamu anapenda hiki na kile kingine, baba yangu hapendi hiki na kile kingine, mwenye ameniajiri hapendi hiki na kile kingine. Tazama wengi wetu wameteseka kwa sababu ya unfaithfulness in their work, oh God. Wame compromise, wameficha dhambi. Mungu wangu, wamekuwa unfaithful. Orimayando Jehova. Tazama Mungu wetu, wengi wetu tuko na woga ya kuanza mambo. Mayando rimayando. Wengi wetu tunashindwa hata na kuenda fasting. Na tumejua ya kwamba fasting ndio funguo. Jehova, tumeinua mikono yetu juu pamoja nami, maana tunahitaji neema katika area hizo zote yenye tumesoma leo na zenye utatufunulia. Jehova, ninajua tunahitaji neema yako hata ya kudumisha ndoa, hata kuvumilia mahali tunafanyia kazi na kuwa faithful. Mungu wangu, tunaomba neema ili tuweze kuendelea na wale wametuajiri, na tuwaelewe na tusomane na tuweze kuendelea pamoja. Naomba mfalme uwe pamoja nasi. Naomba neema yako. Naomba Roho Mtakatifu wa Mungu akatusaidie tujue the season ya kutenda mambo, ya kureact, season ya kuongea, season ya kunyamaza. Katika jina la Yesu Kristo naachilia hiyo neema, naachilia neema kulingana na kenye unahitaji, upokee neema. Kulingana na kenye umesoma, pokea neema.
Amen.
Pokea neema mpya, pokea neema mpya.
Amen.
Na wakati mfalme, ninaomba kukubalika machoni mwako, ninapomoa mjengo wa kale.
Amen.
Tazama wengi wetu tunakaa vile wazazi wetu walikuwa. Jehova, labda wamama wanakaa vile mama yao alikuwa ama baba yao. Sasa akipeleka zile rules kwenye ameolewa mama mahali ameajiriwa, oh Mungu wetu, anajikuta anakataliwa. Na ndio maana hakuna ndoa, ndoa nyingi zimeisha. Ndio maana wengi wetu wameteseka kwa kazi. Jehova, naomba ukabomoe mijengo ya kale, bomoa mijengo ya kale ndani yetu, maana unatuambia hivi, we are in Christ Jesus, we are new creature. We are praying that Jehovah God that you may renew us. Bomoa mijengo ya kale, Roho Mtakatifu wa Mungu. Bomoa mijengo ya kale ndani yetu, tufanye upya, tufanye upya Jehova, maana sisi ni watoto wako, tufanye upya, tusaidie kukaa kulingana na maandiko, maana wewe ni Jehova, tusaidie. Naombea hao watu wako watendee mema. Naomba neema ya Mwenyezi Mungu Baba iwe pamoja na wao, waweze kuendelea, wakafunguliwe kutoka siku ya leo, wakaweze kuinuka, wakaweze kudevelop, wakadumishe ndoa zao, wakadumishe kazi, watoto wetu wakaweze kuolewa, wakaweze kuolewa, wakaweze kuoa katika jina la Yesu Kristo. Nimefungua anga, nimekataa aibu, nimekataa hiyo anga aibu, nimekataa hiyo anga aibu katika jina kuu la Yesu Kristo. Sisi sote tuseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tupigie Yesu makofi tunapoketi.